Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Mbona umefika kwenye siku ya furaha kwa wananchi? Wao leo wanataka kurejesha ile furaha yao ya goli 5, lakini wametoka kushinda kwa bao 1-0. Unasemaje?
Wao na furaha yao, mimi na furaha yangu. Kwa hiyo wao kama na furaha yao na mimi na furaha yangu nimekutafuta hapa.
Wewe umefuata furaha kwa wananchi.
Na, sio furaha kwa wananchi. Hiyo furaha itakotokea naijua mimi. Lakini na mimi nimekuja hapa na lengo ujue. Sio kama nimekuja tu kwa vile ya nini? Nimekuja hapa na lengo langu na jambo langu. Na mimi natafuta furaha, natafuta mwendelezo wa furaha kwa sababu najua mtani sasa hivi ashaanza kulegalega, ashaanza kupotea potea. Kwa mimi lengo langu ni kumchachafya aendelee kupotea. Simtaki atulie. Hapa lengo ni kumchachafya mtani aendelee kupotea, mambo yaende sawa. Yeah.
Unajua wananchi wamemisi ule ushindi. Wakishinda goli 5 kuendelea juu leo itakuwaje?
Lazima ataumisi na iwezekani kushinda goli 5 kwenda juu. Hizo mbili zenyewe kupata kwa bahati. Unaona wachezaji kabisa wamechoka mpaka sasa hivi. Wachezaji waeleweka wanavyocheza. Wachezaji wamechoka. Aziz Ki sio Aziz Ki yule ambaye anabeba timu sasa hivi. Aziz Ki ashapotea tayari. Na aliyempoteza Aziz Ki anajulikana. Wamemdalalia wanawake, mwisho wa siku akaingia kwenye mfumo mabani uwe, Aziz ashapotea. Kwa hiyo sisi tunasema asante, asante Mobeto. Kazi aiendeleze, Aziz Ki apoe, Simba ino inoge.
Unafahamu kama Aziz Ki ndo anaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye klabu bingwa kwa nia kufuzu hatua ya makundi?
Klabu bingwa gani hii? Hii ya juzi. Sasa ile sio klabu bingwa bado, lile toleo la klabu bingwa. Klabu bingwa inaanzia makundi, ndio maana kafu yale magoli ule ushindi wanaufuta. Klabu bingwa inaanzia kwenye makundi. Pale unakuta watu wenye akili timamu ambayo wana lengo lao, sio kukamisha ratiba, sio timu ambazo zinakamisha ratiba kwa sisi kwa sababu tumepangwa na fulani tukacheze tu. Ukisikia klabu bingwa, ukisikia shirikisho inaanzia makundi. Watu ambao wanajielewa. Pale sasa inapigwa pila. Hawa kina Chama wanatoa assist 10 mechi moja, ndio kawaangalie pale. Je, wanatoa assist au hawatoi assist? Sijui mnaelewa hapo mwandishi wa habari? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukisema klabu bingwa pale ilikuwa hamna. Pale ilikuwa mwanzo klabu bingwa inaanza makundi. Kwa hiyo subiri makundi, kazi ianze. Wanaume wamekasirika, wanaume na jambo lao. Mule sasa utawakuta kina Lahali, akina Mamelodi, akina Laja, akina Nyimba, akina nani, ndio unakuta mule. Sio mwanzo wa ligi. Nenda sasa ligi itakuanza makundi tutajua kama klabu bingwa au shirikisho.
Nyie mmeanzia wapi kwenye kombe la shirikisho?
Sisi tumeanzia na hamu ya pili sababu sisi watu wazima. Sisi watu wazima tumeanzia hamu ya pili. Tuache watoto kwanza hangaike. Tumegusa hamu ya pili, tumegusa tap tap basi. Tulipogusa tukaachia, tukasema sasa haya pangeni. Yaani kama vile kabisa ratiba tu. Lakini ligi
Mwananchi unamsikia?
Pamba, Mungu ibariki Pamba, Mungu ibariki Pamba. Hii Pamba usidharau. Pamba ni kitu muhimu sana kwa sababu ukiumia huduma ya kwanza pamba kwanza inabandikwa mbao. Sijui mnaelewa? Yaani ukiumia huduma ya kwanza pamba.
Mbona ongea peke yako? Mbona ongea peke yako?
Na shetani ana ahadi yake.
Sio kuongea peke yangu. Haya twende, uone kuongea nini?
Shetani ana ahadi yake.
Unasemaje?
Ngoja basi. Unajua ni nini? Nataka niwaambieni wana Yanga. Mwisho wa kufunga goli moja ni leo. Yaani kuanzia Pamba anakufa 6 na anawahakikishia wana Yanga. Tuna mchezaji mtu kama Boke. Yaani yule Boke ana uwezo wa kula pilau.
Boke boka.
Boka hivyo hivyo mimi namuita Boke yani. Anaweza kula kilo 5 za ubwabwa. Boke huyo. Tuna Aziz Ki. Bonge la mtu. Mtu injinia sio kamtoa wapi? Pale kati roundabout kuna mtu anaitwa Ucho. Ile namba inatisha da. Sasa ukija ukaangalia nyuma kuna mtu anaitwa nani? Baka. Engineer. Eli siku kamtoa wapi? Alafu pale kushoto kuna mtu mmoja akikuangalia ni mweusi. Si ni mtu robot. Anaitwa huyu hapa Yao Kouassi. Sasa Pamba akiingiza kikosi chake. Refa akafanya grrrr, mpira ukaanza. Akaja akauchota Aziz Ki, akampasia Chama la kwanza. Diarra atapiga mpira baka kwenye goli. Na hakikisheni wana Yanga leo goli 6. Tafuteni hela za bia mkanywe mkalewe. Hii ndio Yanga. Si sio koro walioshindwa. Washabiki wa Simba msidanganyike na chenga za Awesu Awesu, ni mbovu bado. Hii ndio Yanga. Leo tunapiga goli 6 na mwaka huu tunachukua kombe la ndani vyote kwa kafu tunaweka Jangwani. Mpaka Jangwani tutadilimia. Hii ndio Yanga tamu, Yanga raha. Aziz Ki hapa kwenye nani? Ana muhuri wa Mungu, kapachikwa pap, nendeni ukacheze mpira Yanga. Hawa wachezaji wa Yanga wote wameteuliwa na Mungu. Haya Shabalala na nini? Kachoka kaisha, kila akicheza kidogo nimechoka, naomba wamtoe wamtoi. Hayo kiangalia anaofunga funga kabahatisha.
Huyu nani huyu Simba Nast? Yaani wachezaji wa Simba hata sisi wazee tukivaa jezi tukaingia uwanjani Simba tunamfunga. Na tarehe 19 akiingiza kikosi, mama yangu mnakufa. Wanakufa mengi. Sisi tumesajili, tuna watu, tuna injinia, tuna Baka ambaye amezuia ukuta wa nani wa Taifa Star. Utatuambia nini? Tunatamba Yanga, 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 utamu tu. Watu na mawazo lakini Yanga inatusuuza. Koro. Tarehe 19 ukikutana na mimi na kupiga 10 na kupiga magoli 10.
Yaani huyu sijui Shemeji Dida akampikia nini? Hebu Shemeji Dida, kwa nini umempikia nini huyu shetani? Mbona anaweseka weseka kuchamanzi? Yaani anachokiongea kieleweki, anaongea vile milio, umempikia chakula gani shemeji? Shemeji Dida, uko wapi kwani?
Kakaka, utamu wa Yanga. Yanga imekuwa tamu. Yanga imekuwa raha, misimu mitatu imemweka Eda. Ana chochote, napiga pasi nzuri na wachezaji wakubwa. Ukimwangalia mtu kama Yao Kouassi, linavutia lile kwanza ni kivuto. Aziz Ki, limguli moja la Aziz Ki la kushoto, la sana kikosi chote cha Simba. Na Diarra mdakaji. Kwa nini sitambe, nsiringe? Watu tuna watu zetu wanatuuzi, tuna makausha damu. Lakini Yanga inatusuuza akili. Kwa nini sitambe nsiringe? Si sio koro, nimekuweka Eda miaka mingapi? Simba mbovu mbovu mbovu.
Wewe ulichokula leo sijui umekula nini, sijui umpikiwa ubwabwa, sijui umpikiwa nyama nyama, shemeji Dida. Unachokiongea kama unaongea vile umelewa.
Sasa
Mimi nasemaje? Wana Yanga wote kuanzia mashabiki mpaka wanachama na viongozi wao wajue sasa hivi timu ya Simba imejitafuta, imejipata. Waache malalamiko, wapunguze malalamiko, wapunguze kwa beba kwa tusha mizigo TFF. Waache pumzike. Sisi tulipotea miaka mitatu. Sisi mnaelewa? Tulipotea miaka mitatu. Hatukumtaja TFF, hakutajwa mtu yoyote. Unaelewa? Wenyewe kwa wenyewe tumeungana makucha. Wamekosea, wao walipatia. Wao walifanya hivi, wao walifanya vile. Lakini sasa hawa tayari Diarra kumpitia mpira nyuma tu tayari washaanza
kaka, ngoja basi, ngoja. Ngoja. Tangu ligi ianze, ni timu gani iliyoshinda kwa penalti?
Sasa uwezo Simba
Kwa hiyo ni hiyo ni nzuri ni mbovu.
ni mzuri mpaka wapate watu ambao wakusababisha penalti.
Utakadaki. Oya, walibebwa, oya.
Aziz Ki hawezi kupata penalti kwa sababu Aziz Ki
Mwanza si
Hawa
tayari.
wamebebwa juzi.
wanabebwa mpaka goli lao, mpaka mpira huo umetulia. Na hawa bana ili wapate bao lazima wapigwe bao. Ukiangalia ile mechi ya waliocheza na wale Al Ahli Tripoli, wamepigwa bao kama endeli, wanapigwa kama endeli, kama ile Land Rover ya zamani ile. Kwa hiyo walitaka wapate bao mpaka wapigwe bao. Kwa hiyo mabwana wamekwisha. Sasa hivi tunasema tarehe 19 wasiingize timu. Wakiingiza timu tunawamaliza.
Na nyinyi hamkufungwa goli?
Tunawamiminia nyingi. Nyingi. Lini?
Nani? Refa kaka kwani Djigui Diarra ipo kwenye mstari.
Sisi tumepigwa goli wapi? Sisi tumekufungwa goli lini?
Djigui Diarra ipo kwenye mstari ikampitia nyuma.
Yani ikitoka itaenda
Mbona Djigui Diarra ipo kwenye mstari ukampitia nyuma. Haya, lile goli sio goli.
sasa. Kwani kipa anakaa nyuma ya mstari au mbele ya mstari?
Kakaa kwenye mstari na ikampitia nyuma, lile goli sio goli.
Sio goli, kwa sababu ile mpira umerudi uwanjani.
Imempitia nyuma.
Amekaa kwenye mstari au amekaa mbele?
Imempitia nyuma.
Ile alikaa mbele, amekaa mbele ya mstari.
Imempitia nyuma.
Umekula maharage ya wapi bwana?
Maharage ya wapi? Maharage ya nini? Mimi nimekula nyama mpaka sasa hivi.
Huyu bwana anaweza kawa amekula maharage ya
Huyu mimi namshangaa.
Mimi nimekula nyama.